Habari, kwa jina naitwa Mito Isaac, ni mtaalamu wa tiba asilia na tiba lishe nchini Tanzania. Napenda leo tena tuendelee kuangalia mchango wa tiba asili katika kuweza kuimarisha afya ya binadamu. Mada yetu ya leo itakuwa inahusiana na ugonjwa ambao unaitwa mafindofindo au kwa lugha ya kitaalamu tunaitwa tonsils au tonsillitis. Ni tatizo ambalo hutokea kwenye hizi tezi ambazo zinapatikana hapa chini ya, ziko nyuma ya koromeo. Sawa, tunafahamu tezi hizi kutokana na tafiti za kitaalamu zenyewe zinahusika kama septic tank. Sawa? Nikisema septic tank tukumbuke kule nyumbani tuna system ambayo inahusika na kukusanya takataka tunapoenda msalani na kuzidump kwenye yale matenki. Sasa yale matenki kitaalamu tunaita septic tank. Kwa hiyo kuna natural septic tank ndani ya mwili, ndizo hizo ambazo tunaziita tonsils, na vitu vingine ambavyo ndani ya mwili vinaitwa lymph nodes. Na tumeona matatizo ya tonsillitis. Sawa? Kitaalamu neno lolote ambalo linaishia na itis, hiyo ni suffix. Sawa, mwishoni itis kama hivyo tonsillitis au ulcerative colitis na mengineyo. Sawa, kutokana na utafiti maana yake ni inflammation. Na maana inflammation kwenye watu wa tiba asili tunaelewa kwamba inflammation it's a natural body's response to acidity. Yaani kwa maana ya kwamba kunapokuwepo na tindikali nyingi husababisha seli ambazo zipo ndani ya mwili zina tabia ya kuvimba, kupata maumivu makali, au wakati mwingine kama imetokea kwenye ngozi, kama ni kwa nje upande wa ngozi inasababishia yule mtu kupata mwasho mkali. Lakini leo nataka tuangalie tonsillitis au hizi tonsils au mafindofindo, hii kuvimba kwa hizi tezi inasababishwa na kitu gani? Ili kuelewa sababu pekee ambayo inasababisha kuvimba kwa hizi tezi, ni lazima tuelewe ufanyaji kazi wa figo, lazima tuelewe mfumo wa kutoa taka ambao unaitwa lymphatic system ambao unachukua zaidi ya 75% ndani ya mwili, lakini pia lazima tuelewe tena kazi ya tezi za adrenaline katika kumsaidia mtu kuweza kupambana na hizi tonsillitis au kuvimba kwa hizi tezi ambazo zinapatikana hapa nyuma ya koromeo. Na tumeona kuna baadhi ya watu pia wanapata chronic. Kabla tujaingia kwenye hizo sababu, nataka tunielezee kidogo kwamba kuna watu ambao wanapata chronic tonsillitis, wana opt kwenda kufanyiwa kitu kinaitwa tonsillectomy, yani kwa maana ya kwamba kuwa operated, kwenda kufanyiwa operation na kuziondoa hizi. Na kuna repercussions ambazo au kuna naweza nikasema kuna athari ambazo zinapatikana baada ya kufanyiwa tonsillectomy over time. Kuna watu ambao they don't experience symptoms right away, lakini kuna watu ambao wanaanza ku experience symptoms after au baada tu ya kuweza kutolewa zile tonsil ambao wanafanyiwa procedure inaitwa tonsillectomy. Baadhi ya dalili ambazo tunaziona kwa watu ambao wanafanyiwa tonsillectomy, wanapata stiff neck, sawa, au C-spine deterioration. Hizi pingili ambazo ziko hapa nyuma ya shingo kuanzia C1 mpaka C7 zinaweza zikaanza kudhoofika, kwa maana ya kwanza zinaweza zikaanza kulainika kama osteoporosis, okay, na zikaanza kunywea. Zikinywea zinaweza zikaanza kubana nerves, zikamsababishia yule mtu akaanza kupata maumivu ya mikono, kwa sababu nerves ambazo zinatoka hapa moja kwa moja zinakuwa subdivided kuanza kuingia kwenye maeneo ya mikono. Kwa hiyo kama ile mishipa ikianza kusagika na kudhoofika, au ile cartilage ambayo ipo katikati ya zile vertebrae inaweza kuanza kusababisha matatizo hayo ya nerves. Lakini pia watu wengi ambao wanatoa tonsillitis wana tabia ya kupata kuziondoa hizi kupitia operation, wana tabia ya kupata tatizo linaloitwa glaucoma, okay, au lymphatic pressure. Macho yanaweza kaanza kumletea athari mbalimbali. Lakini pia tumeona wanaweza kupata pressure kwenye ubongo au kwenye masikio, unaweza kuona uzito fulani. Kwa hiyo hata inaweza kuleta athari kwenye kusikia, kwenye masikio, lakini pia unaweza kuwa unapata lightheadedness, kichwa kinakuwa kizito, okay, unajisikia kizunguzungu, dizziness kila wakati. Na kama hutaki kufanyiwa operation, okay, na kuna namna kuweza kuzisafisha hizi tonsils pindi ambapo zinakuwa zimeshadhoofika. Na namna pekee ya kuzisafisha ni kama nilivyosema mwanzo, lazima tusiangalie tonsils, zile tonsils ambazo zimevimba. Sawa, lazima turudi ndani tuangalie the causative factor, ni kitu gani ambacho kimesababisha mpaka zile tezi pale ziweze kuvimba. Na kama nilivyosema mwanzo, lazima tuelewe kazi ya figo ni kitu gani, lazima tuelewe hizi tezi za adrenaline, lakini pia tuelewe mfumo huu wa kutolea taka unahusikaje katika kukusanya hizi takataka ambazo zinazalishwa kwenye seli na kuziondoa nje. Na kwa kuanza ni lazima tuelewe kwamba figo ni kiungo ambacho kinapatikana nyuma hapa, nyuma ya uti wa mgongo, karibia sehemu za chini kwenye thoracis, ni hizi hapa kama jinsi ambavyo unaziona. Okay, lakini pia hizi za juu ni tezi za adrenaline. Okay, kila figo ina tezi yake juu, na tunafahamu kwamba kazi ya figo ndani ya mwili ni kuchuja taka. Okay, taka tunazo za aina mbili, kuna taka ambazo zinahusika na mmeng'enyo wa chakula, digestive waste, na takataka ambazo zinatokana na cell, tunaziita cellular waste. Na tunafahamu ndani ya mwili Kila seli ndani ya mwili inalishwa kupitia mfumo wa damu, unapelekewa nourishment, vitu vizuri, vitamin, minerals, antioxidants, oxygen na vitu vingine kwa ajili ya kuweza kufanya cellular function, kazi ambazo zinafanywa na zile seli. Lakini seli kwa kawaida zina tabia ya kutoa taka. Na zile taka kitaalamu tunaziita metabolic waste au cellular waste. Na zile takataka kwa kawaida ni tindikali. pH yake iko lesser than 6, okay, ndani ya mwili. Sasa utakuta zile tindikali zinakuwa very much corrosive, na kuna mfumo ndani ya mwili ambao umeumbiwa kwa ajili ya kukusanya takataka zote ambazo zinatoka kwenye cells. Na huu mfumo tumeuongelea katika vipindi tofauti tofauti, unaitwa lymphatic system. Na ukitazama hapa kwenye ubongo unaweza ukaona it's scattered everywhere kwenye kila cells. Huu mfumo upo kuanzia kichwani mpaka mguuni, lakini pia kwa mchoro mzuri unaweza ukauona hapa, this is the lymphatic system ambao kazi yake ni kuchuja taka zote ambazo zinapatikana kichwani mpaka mguuni kutoa kwenye cells. Na mtu anaweza kujiuliza kwamba taka zinatolewaje kwenye seli, na seli ni kitu kidogo sana, inawezaje kuondoa hizo takataka, hizo tindikali? Na tunafahamu takataka zinazozalishwa ni kidogo sana, lakini pia huu mfumo una vessels fulani zinaitwa lymphatic capillaries, ndizo ambazo huhusika na kukusanya hizo takataka, na hizo lymphatic capillaries zipo kuzunguka zile cells kupitia nafasi ambazo zipo katikati ya seli, zinaitwa interstitial spaces. Na hapa tuliweza kukuza hizi cells, zilizoweza kuziona, unaweza ukaona kwamba hii ni cell, hii ni cell, hii ni cell, na katikati yake kuna kama barabara tunaziita interstitial spaces, ni pathways ambazo zinahusika na ili kuweza kuupa mwili nafasi damu kuweza kufikisha nourishment kwenye cells, lakini pia ni nafasi ambazo zinahusika hizi lymphatic capillaries ziweze kukusanya zile takataka na kuweza kutoka na kuweza kupelekwa na kwenda kuchujwa kutoka kwenye mfumo wa figo. Na kitu gani huwa kinatokea? Na mara nyingi lifestyle yetu ambayo tunaitumia, vyakula ambavyo tunatumia, au tumezaliwa na genetic weaknesses au genetic imprints, vitu ambavyo seli ambazo tumerithi zina udhaifu. Sawa, figo zinaacha kuchuja. Sawa, watu wengi tunaenda haja ndogo, lakini kwa bahati mbaya zile figo hazichuji taka. Na kama hazichuji taka, utakuta taka zinaanza kuaccumulate ndani ya mwili. Zikianza kuaccumulate ndani ya mwili zinasababisha inflammation. Kama tulivyosema mwanzo, definition ya inflammation ni kwamba it's a natural body's response to acidity. Na takataka hizi tindikali zinapoanza kuaccumulate kuzunguka seli ambazo zipo kwenye tonsils hapa, huanza kusababisha uvimbe. Au kwa lugha nyepesi kwamba tukiangalia tabia za neno inflammation ni swelling. Swelling ndio maana unaona hizi tezi kuwa zinavimba. Pain, ndio maana wakati mwingine zikivimba huwezi kumeza mate, inakuwa ni chaos. Kwa hiyo watu wengi huwa kuona kuondoa hiyo adha, anatumia dawa, anaona issue yote haifanyi kazi, moja kwa moja anakimbilia kwenda kupigwa kisu tu, kufanyiwa tonsillectomy na maisha yanaendelea. Baada ya hapo mara nyingi maumivu yanapungua, lakini unaweza ukapata complications nyingine ambazo nimezisema hapo awali. Na cha kufanya au mtu ambaye anakuwa na hizi tonsils aweze kujisaidia kwa namna gani? Kitu cha kwanza lazima uelewe tezi ya adrenaline inafanya kazi gani. Tunaposema inflammation, vitu ambavyo ndani ya mwili hizi tezi za adrenaline zinahusika pia na kuzalisha viambata ambavyo vinaitwa steroid type anti-inflammatories. Zinazalishwa kwenye upande wa nje, sawa, kwenye hizi tezi. Upande wake wa nje unahusika na kuzalisha vitu vinaitwa steroids ambazo zinasaidia kupambana na inflammation ndani ya mwili. Lakini kunapokuwa kuna udhaifu kwenye hizi tezi, moja kwa moja huwezi ukafix tatizo lolote ambalo ni la tonsillitis, okay? Kwa utakuta tu unahangaika na symptomologies, lakini bado liko pale pale, linapoa ndani ya siku mbili, wiki tatu, linarudi pale pale. Another option ya kufanya ili uweze kujisaidia ni lazima uangalie uchujaji wa figo. Na kwenye uchujaji wa figo ni lazima utumie at least grapes. Grapes ndani yake, zile grapes ambazo zinapatikana kwa hapa Tanzania Dodoma, zile zenye mbegu tafadhali, sio zile ambazo zinapatikana ambazo hazina mbegu. Tafuta grapes ambazo zina mbegu, kwa sababu mbegu ndani yake, ndani ya mbegu ya zabibu kuna kitu kinaitwa tartaric acid. Tartaric acid inasaidia ku unlock figo zianze kufanya filtration, lakini pia tutakushauri pia utumie botanical formulas au miti dawa ambayo tunao katika kituo chetu. Tumetengeneza kwa ajili ya kuregenerate na kurepair seli za kwenye figo ziweze kufanya kazi yake kufanya filtration. Na kitu kingine pia tunaweza kukushauri ukatumia adrenal formula ambayo tumeitengeneza kwa utafiti mkubwa kwa kuweza kusaidia kuzipower up au kuziamsha tena hizi tezi ambazo zinapatikana juu ya figo ziweze kufanya kazi kwa ajili ya kuzalisha hizo steroid type anti-inflammatories kwa ajili ya kufight back inflammation ambayo ipo ndani ya mwili ya sasa kwenye hizo tezi ambazo zinakuwa zimevimba. Na kitu cha tatu unachotakiwa kufanya, almost 70% or 80% of your diet inatakiwa iwe fruits. Now why do I advocate matumizi ya matunda? Hapa naomba unisikilize kwa makini. Matunda na umuhimu sana kwa sababu tumeshaona reaction ambayo inasababisha inflammation ndani ya mwili ni vyakula ambavyo vinazalisha tindikali.
Na tunapokula nyama, tunapokula kuku, tunapokula samaki, byproducts ambazo zinapatikana kutokana na mmeng'enyo wa vile vyakula ndani ya mwili ni tindikali. Kwa hiyo what you need to do kipindi ambapo unakuwa na hili tatizo ambalo limekuwa chronic, halina suluhisho, change your diet iende 70% fruits and then 30% tumia a little bit of vegetables, achana na any type of animal product if you want to survive on this. And then baada ya hapo tumia miti dawa ambayo nimeisema kwenye tezi za adrenaline, tezi za, I mean, figo zako na mfumo huu wa lymphatic system, hilo tatizo litakuisha. Na kwa maelezo zaidi unaweza kuwasiliana na mimi kupitia simu namba 0686 18 30 00. Tunapatikana Green Acres House, New Bagamoyo Road. Karibu sana.